Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ameongoza hafla ya kuwapa walimu zaidi ya 400 wa shule za chekechea ajira ya kudumu. Akizungumza katika hafla hiyo, Gavana Mutula alisema zaidi ya walimu 490 wameajiriwa, akiongeza kuwa zoezi hilo litaendelea kwa miaka ijayo.
In October 2, 2023, this government committed to initiate a process of onboarding all our ECD teachers to the new scheme of service of permanent and pensionable terms. Dedicated to this undertaking in a phased approach because of your numbers. Phase 1 commenced in January now, during which 497 will be employed between the teachers between 2014 and 2017. The second phase is scheduled for July 2024, targeting 453 of you.
Gavana Mutula alisema mbinu za teknolojia ya kisasa kama projekta zitaanza kutumika kufunza katika shule hizo, akisema matumizi ya chokaa na ubao yamepitwa na wakati.
I want to see not just DVDs, I want to see IT in these teachers. That's the way to go it. Na mimi nimetoka blackboard, nilitoka huko kitambo sana. We want in the planning and the Committee of Education and Waziri Choni, you are here. In the new cohort of classes, mimi nataka kuona whiteboards. Wacheni mambo ya chalk bwana. The best class in a school should be the ECD class. And there is a reason. The only way these children will enjoy learning is to sit in a nice looking classroom.
Naye naibu wa gavana Lucy Mulili alisema elimu ya chekechea ni msingi kwa kila mmoja, akiongeza kuwa serikali itajitolea kutoa rasilimali zinazohitajika katika kufanikisha elimu.
Kwa hivyo jambo ningependa kuhimiza ni kwamba tujitolee kwa kazi yetu. Watoto wetu ambayo mnafunza pale chini, watoto ambayo mnafunza, tunaelewa that is the foundation. And when a child gets a strong foundation at that level, akienda kitambo afike pale primary school, inakuwa it's very easy for the teachers at the primary school level as they go forward. So huo msingi, as a county government we are committed with the learning materials tumezungumza ambazo they'll be flagged off, na zile ambazo mtakuwa mnapata mnapokea, muhakikishe kwamba zimetumika vizuri.
Spika wa bunge ya Makueni Douglas Mbilu alitoa wito kwa serikali kuu kuleta chuo kikuu katika kaunti hiyo, huku akilaumu kwa kukosa kuleta rasilimali za kutosha katika sekta ya elimu.
If you have money, Cabinet Secretary and the national government, that you want to help the ECD with, first devolve and allow the resources for early childhood education, which you have never released up to now because you are using the current allocation. I want to refer them to Universities Act, which provides that in every county there shall be a university. Can you give us a Makueni University, public university?
Walimu walioajiriwa wanatarajiwa kufanya kazi mahali popote katika kaunti hiyo, kinyume na awali. Isaac Musyoka, Undugu TV.